Itakumbuka kwamba tarehe 14 mwezi wa 8 Wizara ya Ardhi kupitia Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi alitoa press kuhusiana na kiwanja namba 895 ambacho kipo Mbezi. Kiwanja hiki kina hati namba 118505. Kiwanja hiki kina historia ya mgogoro mrefu sana baina ya familia marehemu Mwinyimvua na Bwana Valence Simon Matunda na Badi Nkya. Historia ya mgogoro ni kwamba waliingia katika mkataba wa uwekezaji na mmiliki ambaye mmiliki wa kiwanja hicho na mmiliki wa kiwanja hicho ambaye anajulikana kama Zuberi Mzee Mwinyimvua, ambapo makubaliano ya wahusika na mkataba wa uwekezaji yalikuwa na vipengele kadhaa. Moja ya vipengele hivyo ni kwamba mkataba huo ulihusisha Bwana Valence Simon Matunda na Badi Nkya kumpatia Zuberi Mzee Mwinyimvua marehemu kiasi cha shilingi milioni 90 ambacho Zuberi Mzee Mwinyimvua marehemu alitakiwa kutumia kulipa madeni ikiwemo kodi ya pango la ardhi linalohusiana na kiwanja hicho. Sasa wahusika katika mkataba Bwana Valence Simon Matunda na Badi Nkya, kama wangewekeza kwenye kiwanja hiki kwa kujenga maduka, walikubaliana maduka 40 kwa mujibu wa mkataba wao, na kwamba baada ya ujenzi huo Bwana Valence Simon Matunda na Badi Nkya wangekusanya kodi au pango la hivyo vibanda kwa kipindi cha miaka 15. Na kwa mujibu wa mkataba huo Bwana Valence Simon Matunda na Badi Nkya wawekezaji wangesimamia na kukusanya kodi ya maduka 33 kwa kipindi cha miaka 15, na angemwachia maduka hayo mwenye eneo ambaye ni Zuberi Mzee Mwinyimvua ambaye ni kwa sasa hivi ni marehemu. Na hawa ndio wasimamizi wa mirathi husika. Kwa mujibu wa mkataba huo na kwa kutoa kinga uwekezaji, Zuberi Mzee Mwinyimvua marehemu aliwakabidhi Bwana Valence Simon Matunda na Badi Nkya hati miliki ambayo waliitumia kusajili ilani ya uwekezaji, kwa maana notice of deposit. Kufuatia kifo cha Zuberi Mzee Mwinyimvua, alifariki mwaka 2016, kulitokea mgogoro wa mirathi kati ya watoto 11 wa marehemu. Kufuatia watoto wanne wa marehemu Mwinyimvua kuuza sehemu ya mgao wao wa eneo kwa kampuni ya Radi Service Limited. Katika shauri hilo, Mahakama Kuu pamoja na mambo mengine iliamuru kwamba Bwana Valence Simon Matunda na Badi Nkya walipwe shilingi milioni 250. Tukumbuke hawa ndio walioweka milioni 90. Kwa hiyo iliamriwa na mahakama walipwe milioni 250 kama ilivyokubaliwa na familia kufidia kiasi cha shilingi milioni 90. Nadhani hapa mahakama iliongeza pamoja na interest rate katika kipindi hicho. Kwa miaka zaidi ya 8, wizara imefanya jitihada ili kumtaka Bwana Valence Simon Matunda na Badi Nkya ili waweze kulipwa fedha zao na kuondoa ilani ya uwekeshaji, yani notice of deposit, na kukabidhi hati ya eneo husika kwa warithi. Na mwaka 2022 msimamizi wa mirathi Bi Asha Mwinyimvua alipata mnunuzi ambaye alikuwa tayari kununua sehemu ya eneo kwa ajili ya uwekezaji. Baada ya kumpatia mnunuzi, msimamizi wa mirathi Bwana Valence Simon Matunda walikubaliana kwamba Bwana Valence Simon Matunda alikubali kulipwa kiasi cha shilingi bilioni 1 ambayo ilitakiwa kuwekwa kwenye akaunti yake binafsi, ambayo ilikuwa na zuio la kutumia kiasi hicho mpaka pale atakapotoa hiyo notice of deposit na kurejesha hati kwa wasimamizi wa mirathi. Lakini Bwana Valence Simon Matunda alitakiwa kutekeleza wajibu wake wa kuondoa notice of deposit na kukabidhi hati ya eneo ndani ya siku 14 tangu tarehe ya kuwekewa pesa kwenye akaunti yake iliyopo Equity Bank Tanzania. Tarehe 14 Machi 2023 mnunuzi alimwekea Matunda kiasi cha shilingi bilioni 1 katika akaunti yake, lakini baada ya kuwekewa Kiasi hicho, Bwana Valence Simon Matunda hakuchukua hatua zozote za kuondoa ilani ya uwekeshaji kwa maana ya notice of deposit na kukabidhi hati ya eneo kwa wahusika ndani ya siku 14 kama ambavyo iliamriwa kwenye mkataba wao, kwa sababu kupitia hili waliingia mkataba kati ya familia na Bwana Valence. Baadaye Bwana Valence Matunda alianza madai mapya tena kutoka bilioni 1 akadai bilioni 2 na milioni 300. Pamoja na jitihada hizo, wizara iliitisha kikao mnamo tarehe 31 Julai. Warithi walikuja kulalamika kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri alituita kikao, tukakaa kikao na Mheshimiwa Waziri alifanya hivyo baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa Asha Mwinyimvua kutokana na Bwana Matunda kutorejesha hati miliki kama walivyokuwa wamekubaliana katika mikataba hiyo ambayo tayari nimekwisha izungumza hapo awali. Sasa baada ya hapo, Kamishna wa Ardhi Msaidizi Mkoa wa Dar es Salaam, baada ya kupokea maelekezo kutoka wizarani, tulimtaka Bwana Valence arejeshe. Tulitaka mambo mawili kufanyika kwa mujibu wa hukumu husika ya Mahakama Kuu. Kwa kuwa Mahakama Kuu iliamua kwamba Bwana Valence Matunda alipwe kiasi cha shilingi milioni 250, tuliitaka familia watekeleze wajibu wa hukumu ya mahakama. Familia ilitekeleza, ililipa fedha hizo na zikaingizwa kwenye akaunti ya Bwana Valence Matunda. Baada ya hapo, wizara ikachukua hatua ya kumwandikia Bwana Valence Matunda alete hati ndani ya siku 14, akabidhi hati hiyo kwa msajili wa hati. Lakini kwa bahati mbaya haijafanyika, hiyo hati haijarejeshwa. Kwa mantiki hiyo, wizara kupitia ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam tumeendelea na utekelezaji wa hukumu hiyo. Upande wa familia wametekeleza wajibu wao wote kwa maana ya kulipa kiasi cha shilingi milioni 250 kama ilivyoamuliwa katika hukumu ya Mahakama Kuu. Na baada ya kumsave notice Bwana Matunda hajarejesha. Kwa hiyo leo hii msajili wa hati mkoa wa Dar es Salaam atamkabidhi hati Bi Mwinyimvua akiwa msimamizi wa mirathi, na hati hiyo ni certified copy ambayo inatolewa kwa mujibu wa sheria ya usajili wa hati. Tutamkabidhi msimamizi wa mirathi na swala hili litakuwa limefungwa, kwa maana hati itakuwa imerudi kwa familia, lakini pia Bwana Valence Matunda atakuwa amelipwa fedha yake milioni 250 kama ambavyo High Court ilifanya maamuzi yake kwenye hukumu. Kwa hiyo hii ndiyo taarifa ambayo niliona ni vizuri tukiwajulisha waandishi wa habari ili muweze kuupa taarifa umma, kwa kuwa swala hili lilianzishwa kwa kutolewa taarifa kwenye umma na wizara kupitia Mheshimiwa Waziri, na sasa tunalihitimisha kwa kuirejeshea familia hati miliki yao. Rai yangu, nawaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wawe makini na mikataba wanayoingia na wawekezaji. Watumie wanasheria wazuri wawaongoze, na kama itahusiana na ardhi si mbaya hata akifika kwenye ofisi zetu kupata ushauri. Masuala haya ya ardhi imekuwa baadhi ya wananchi wanaingia kwenye migogoro kutokana na changamoto ya mikataba, aina ya mikataba ambayo wanaingia kati ya wananchi na wawekezaji. Kwa hiyo tunatoa rai, tunashauri wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam popote wanapotusikia, kabla ya kuingia mkataba wowote kwenye ardhi, ni vizuri wakifika kwenye ofisi zetu za ardhi wapate ushauri wa kisheria ili kuepuka kuingia kwenye migogoro kama hii.
Asante sana. Nashukuru kukabidhiwa hati hii siku ya leo, na kwa niaba ya familia tunatoa shukrani sana kwa jambo hili lililofanyika hapa leo, jambo ambalo tulikuwa tunalipigania zaidi ya miaka 10 kama kamishna alivyosema, lakini hatimaye leo limefika ukomo wake. Tunashukuru serikali hii Ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu. Tunaishukuru Wizara ya Ardhi, tunamshukuru Kamishna kwa jitihada zake alizozifanya mpaka siku ya leo ili jambo limefikia ukomo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha haya yote. Tunashukuru wale wote walioshiriki kutusaidia, kutuwezesha kuweza kulifanikisha swala hili. Asante sana. Karibu.
Asante sana. Baada ya hapo mimi nimemaliza ndugu zangu. Labda kama kuna hoja mbili tatu.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.